LuluDiva sio mtu wa mchezo mchezo bwana, huyu ni mwanadada na nusu. Kwa nini nasema hivi? Wacha nikupe story hii ambayo pia yeye mwenyewe ameshare na sisi kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram. Jana alikuwa huko Mwanza, kulikuwa kuna show usiku wa kuamkia leo yani. Sasa katika kufanya show hiyo ilibidi apande na hogo. Unajua ile hogo sio mhogo wa kula, ila ni hogo ambalo unawekewa endapo mkono umevunjika au sehemu yote ya mwili imevunjika, basi huo unawekewa ili uweze kurudi katika hali yake. Sasa story ambayo nataka nikwambie hapa, ameshare na sisi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini kama unavyoona hizo picha ambazo nimekuwekea hapo, anaonekana akiwa anapandishwa kwenye show na bouncer, manake kupanda kwenye hizo ngazi asingeweza. Na ameandika hivi: asante sana Mwanza for the love, afu akaweka alama ya kopa na akaonyesha ishara ya kushukuru. Pamoja na kuumia mguu wangu, ila nimejitahidi kufika na kupanda stejini na hogo langu, ila yote ni sababu ya mapenzi yangu kwenu na kazi yangu pia. Kwa hiyo hii inaonyesha ni kiasi gani mwanadada huyu anathamini mashabiki zake, lakini pia anathamini kazi yake, na ameamua share na sisi kwamba amepanda kwenye show akiwa na hogo. Lakini pia hata ukiangalia mafans, mashabiki wameonekana kufurahishwa sana kitendo hicho, kwani wasanii wachache sana akipata jeraha huwa anaenda kuperform. Tulimuona pia Zuchu kipindi kile anaenda kuperform huko Mwanza na Diamond Platnumz pia alipanda akiwa na jeraha kwenye goti hivi. So hii inaonyesha wasanii hawa wanajaribu kupigania kile ambacho wanakihitaji, lakini pia hawaachi show, yani wanapambana kweli kweli, na kikubwa zaidi ni watoto wa kike, kwa hiyo lazima tu respect hicho kitu. Na kama unavyoona hizo picha hapo, anapandishwa na bouncer. Bwana, hii ni Msasa Media, basi hakikisha umesubscribe ili usipitwe na habari kama hizi nyingi sana, manake kila siku kuna kitu kipya, na ukisubscribe basi utakuwa unapata kwa njia ya haraka zaidi, ni notification tu. Bwana, mimi ni KEVOOHARD, tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi. Ciao.